I want to ask respectfully all leaders and all of us Kenyans, we must say no to violence. We must say no to loss of life. We must say no to destruction of property. We can prosecute our politics without engaging citizens in violence. Tukiongea leo, Wakenya wamepoteza maisha yao. Kuna huzuni mkubwa, familia wanalia watoto wao. Wakenya wamepoteza wapenzi wao kwa mambo ya maandamano iliyopangwa na viongozi. Wakatoa pesa mamilioni kupanga ile maandamano, wakapanga fujo, wananchi wamepigana na polisi, mali imeharibika, biashara imeharibika. Na wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya, unatoa pesa ya kupanga fujo katika taifa letu la Kenya. Sisi tunasikitika sana and we stand with the families that have lost their children. They have lost their loved ones unnecessarily because of the scheme of a few leaders who are pursuing selfish interest, using innocent, jobless young people in Kenya to drive anarchy, to create chaos, to engage in violence, to fight the police, to fight citizens, to fight businesses, to destroy property. Mimi nawauliza hawa viongozi, jameni, si muwe na utu? Watoto ya watu maskini mnawapatia pesa wafanye fujo. Watoto wenu hawako, watoto wenu wako nyumbani, watoto wenu wako holiday. What kind of people are you? Good people. Sijui kama tunaelewana. Kama hawa watu wangekuwa na ukweli, si wangeleta watoto wao wakuje wawapiganishe na polisi na kuwabebesha mawe ama namna gani? So we want to ask leaders, please, let us stop the deceit. Let us stop this unnecessary confusion that we are bringing in the Republic of Kenya. The one thing we must all agree is that whatever it is, violence must not be part of the equation of the politics of the Republic of Kenya.